Bonyeza alama subscribe ambayo iko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele ambayo iko pembeni ya alama subscribe. Asante sana.
Leo Novemba 1, 2018, Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu imeelezwa kuwa mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe amesafirishwa kwa dharura kwenda nchini Afrika Kusini kutibiwa matatizo ya moyo na shinikizo la damu. Hayo yameelezwa mbele ya Hakimu Mkazi Mkuu Wilbrod Mashauri baada ya wakili wa serikali mkuu Faraja Nchimbi kueleza kuwa shauri hilo limeitishwa kwa ajili ya washtakiwa kusomewa maelezo ya awali. Wakili Nchimbi amedai kuwa mshtakiwa wa kwanza ambaye ni Mbowe hayupo mahakamani. Wakili wa utetezi Peter Kibatala ameieleza mahakama kuwa Mbowe amesafirishwa jana jioni akiwa mahututi kuelekea nchini Afrika Kusini. Hiyo nyaraka ya usafiri na matibabu zitawasilishwa kwa barua mahakamani hapo. Baada ya kusikiliza hoja hizo, hakimu mshauri amesema endapo Mbowe akishindwa kuwasilisha vielelezo hivyo vya kusafiri na ugonjwa wake, atatoa amri ya kukamatwa ili ajieleze kwa nini asifutiwe dhamana. Kesi imeahirishwa hadi Novemba 8, 2018. Mbali na Mbowe, washtakiwa wengine wanaokabiliwa na kesi hiyo wanatetewa na wakili Peter Kibatala ni pamoja na naibu katibu mkuu wa Zanzibar Salum Mwalimu na naibu katibu mkuu wa bara na bunge wa Kibamba John Mnyika, mbunge wa Tarime Vijijini John Heche, mbunge wa Kawe Halima Mdee, mbunge wa Bunda Etha Bulaya, mbunge wa Tarime Mjini Esther Matiko na katibu mkuu wa chama hicho Dr. Vincent Mashinji, huku Peter Msigwa akitetewa na wakili Jamhuri Johnson. Sonia Kuitwa, Dan TV, hakikisha kwamba una subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uweze kuwa mjanja kwanza kupata info zilizokula TBS ya maana kunako social network. Wakuniita Prince Mosha, I'm out you.